Hello, hapa tutaangalia present, I mean past simple, wakati uliopita rahisi, na past continuous tense pamoja na past perfect tense. So number one, I saw ni past simple ambayo inakuwa niliona. Number one. Number two, I was seeing ni past continuous tense. I was seeing, nilikuwa nikiona, nilikuwa nikiona. Number three, I had seen, nilikuwa tayari nimeona. Yani kitu kishafanyika tayari ni past perfect tense. Na tukianza na namba nne, I ate. Ate inatokana na neno see, ambayo ate it is the past tense, ni past ya neno see, which I ate, nilikula. 5, I was eating, nilikuwa nikila kwenye past continuous tense. 6, I had eaten, nilikuwa tayari nimekula. Alright? And 7, I went. The word went inatokana na neno go, ambayo ni kwenye past ya neno go ni went. Kwa I went kwamba nilienda. Say 8, I was going, nilikuwa nikienda kwenye past continuous tense. 10, 9, I had gone, nilikuwa tayari nimeenda. Hiyo inakuwa kwenye present, I mean past perfect tense. Okay. 10, I did. The word did, the base verb, the basic verb is do, which kwenye past yake inakuwa did. So I did, nilifanya. Na namba 11, I was doing, nilikuwa nikifanya. Kama unahitaji masomo mengine ya design fulani, naomba uniandikie kwenye comment. Nataka unifundishe, utuelekeze kuhusiana na hiki. Sawa sawa.